Baada ya kimya cha muda, katibu mkuu wa muungano wa wafanyakazi wa umma COTU Francis Atwoli amejitokeza kwa kishindo cha kutetea wafanyakazi ambao ni bayana maisha yao yamezidi kuwa magumu.
Let us stop listening to IMF and World Bank if we are to survive as a sovereign state. When people are highly taxed, people resort to applying black market system. We are in a problem that we need to review our tax regime in an overall manner.
Amenyoosha kidole cha lawama kwa wizara na idara mbalimbali za serikali zinazoaminika kuchangia kudorora kwa uchumi.
We are asking the governor of the Central Bank of Kenya, together with the Honorable Minister in the Treasury, two of them, to put a stop on depreciation of our shilling. Basic needs and basic requirements, basic food will go up, and the general public will stand up against the government, and it will cause havoc, chaos in the country and confusion in the country.
Hata hivyo, COTU ina mapendekezo kwa Rais William Ruto yatakayosaidia kuboresha maisha.
And that comes with build, restore and sustain strong investor confidence. Government build and support strong, effective, accountable and all-inclusive institutions for a better Kenya. Let's impress zero tolerance to corruption.
Awali muungano wa Azimio ulikashifu COTU kwa kusalia kimya wakati wanachama ambao ni wafanyakazi wanaendelea kulemewa na mzigo wa gharama ya juu ya maisha. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.